Bwana, mambo yanakuaje?
Okay. Shwari.
Poa.
Hey, wiki kidogo imekuwa si nzuri kwetu na kwa dunia nzima naweza kusema hivyo. Lakini tuendelee kumwomba Mungu pia.
Yeah.
Mimi niwasisitize wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, kabla kitu kitu tupende kusikia taarifa kwa wahusika. Unajua sasa hivi bwana hichi na Asali na Abdul, kama umefuatilia, kuna watu wanapotosha sana jamii kwenye mitandao ya kijamii. Mtu sio mtaalamu, mtu hana haki ya kusema, anakurupuka anawaambia watu mara ugonjwa hivi, sijui fanyeni hivi, mara hivi, mara sijui nani kaonekana, mara kwetu Tanga amekufa mtu na corona, wasemi. Yani tusiwatishe watu, wenye dhamana kusema ni viongozi.
Okay. Mm.
Wizara ya Afya, si ndio?
Tuwache wao waseme.
Yeah.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu, pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Waziri Mkuu, hao ndo wanadhamana au viongozi wa juu wa serikali.
Mm.
Sisi wananchi tusikilize kwa makini, basi tufatishe, naamini inshallah tutakuwa salama kama viongozi wetu walivyotuambia. Tusipanic, tuache tukitoka hapa kwenye kipindi tukapumzike. Basi limejaa sana, haina haja ya kugombania mikusanyiko isiyokuwa na lazima, kijiweni, sio maskani, hiyo tuiepuke, mambo yatakuwa mema. Tukiachana na huko bwana, subiri niwapeni kitu kitu sasa. Mimi Sali, kila ukinisikia kuna jambo na kujuza, hususan sehemu yangu ya kitu kitu. Sasa unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya station yetu ya taifa TBC. Popote ulipo, sauti yangu utaisikia kupitia radio yako. Zidisha sauti kidogo nikujuze. Unaambiwa hivi, kelele nyingi unazozisikia usiku za wadudu mbalimbali ni kwa sababu wapo wanajamiana au wanajaribu kutaka kufanya hiko kitu.
Okay. Ah, ndo zile kelele.
Yani namaanisha
Kwa zile za chura zile psa, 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 zile chwa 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 chwa.
Leo katoa siri leo.
Kumbe watu wako kwenye raha zao.
Leo katoa siri.
Yeah. Kwa hiyo unajua Sali kafurahi sana.
Sali, mbona umecheka? Naona unatoaga kelele usiku. Sali anaonekana anatoaga kelele naye.
Yeah, kelele za wadudu. Unajua tunapokuwa tumelala unaweza kuwa kama mbu unasema bwana mbu anapiga kelele. Hapana. Ukisikia kelele za wadudu, watafiti wanasema zile tunazozisikia hususan nyakati za usiku, unaambiwa wadudu wao wanakuwa wapo katika kitendo cha kujamiana au wanajaribu kutaka kufanya kitendo hiko, kwamba wao wapo kwenye starehe zao, ndio maana wanatoa kelele, si ndio?
Okay.
Lakini sisi tunasema da, humu ndani kuna mbu, sikia hizi kelele. Kumbe kelele wao wapo katika mambo mengine. Kwa hiyo usiziogope zile kelele sasa unazisikia.
Kumbe mbu wanafanya shughuli zao.
Hawa ni wadudu kwa wingi, nzi, mbu, ndege ndege.
Bwana hao wanatakiwa wajiachie jamani, mbu.
Yaani kuna kelele fulani za usiku, mimi naamini hususan kwa sisi tunaokaa giza kule.
Au panya ukisikia swi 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 swi. Si unajua?
Kuna vikelele fulani hata panya. Kwa hiyo kuna vitu wanakuwa wanavifanya. Hiyo ni kitu kitu nimekujulisha hapa. Kwa hiyo usihofie sehemu ulipo, mabondeni, chula wale, basi wao wapo katika starehe zao. Wewe acha
Bwana